Bwana, mambo vipi? Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya Akachacha TV na Akachacha Media. Leo nimekuletea mwendelezo wa series inaitwa My Daughter kutoka pale kwa Clamvevo. Kama unavyojua Clamvevo anafanya vizuri, hivyo basi kama ni mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, na kuomba gusa alama neno subscribe ili kupata mwendelezo wa movie zote ambazo zinatoka ndani na nje ya Tanzania. Mashabiki wangu kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, DRC, Congo na sehemu nyingine za nchi, naombeni support yenu sana ili kuweza kufikisha mbali chaneli hii. Asante. Kama tulivyoona tumeishia katika episode ya 7 katika pale channel ya Clamvevo ya series inaitwa My Daughter. Kwa leo hapa nakuletea mwendelezo nini kitajiri katika episode ya 8 pamoja na episode ya 9 na episode zinazoendelea. Kwanza kabisa napenda kutoa pole kwa ndugu yetu Clam, kwani kuna changamoto ambazo wanapitia mpaka kwa sasa. Sara Mashi ambaye mule ameigiza kama Melissa anaonekana kama anamzingua hivi, yani hataki kama kufanya ile kazi. Kwa hiyo ameamua kumbadilisha na kumtafuta mtu mwingine ambaye anaitwa Aisha, ambaye yeye sasa ndiye atakayecheza kama Melissa. Na kama mlivyoona katika episode yetu ya 7 pale imeishia Sara ambaye ni Melissa ameangukiwa na njiwa ambaye amechinjwa na yule mtoto ambaye ni Suda Hassan, amemwambia kuwa muda wake wa kufa unakaribia, kwa hiyo akae kimya asimwambie mzazi. Lakini katika episode ya 8 tutaona kabisa jinsi gani Melissa anaenda kupata tabu, kwani hatakufa katika episode ya 8 na hatakufa mapema, lakini kuna changamoto fulani ambazo atapitia hususan za kichawi. Na kama mnavyoona pale Clam pamoja na familia yake wamehama wanaelekea kijijini kutokana na ugumu wa maisha ya mjini kuwa tight, kwani amekosa kazi na hakuna njia yoyote mbadala ambayo anaweza kuifanya. Kwa hiyo mambo ndio yapo hivyo. Lakini pia mbali na hapo tumeona katika episode ya 7 Kipala pamoja na Melissa wameshajua ukweli ambao yule mtoto anao, kwa sababu Suda alishafunguka kwa mama yake kuwa yeye ni mchawi na zile nyama wanazomlisha ni nyama za watu, lakini mpaka sasa Clam bado hajafahamu. Kwa hiyo tunategemea katika episode ya 8 pamoja na episode ya 9 na episode zinazoendelea, Kipara atafute namna ya kumwambia bosi wake. Though kwa sasa Kipara wamemwacha mjini kama ulivyoona pale kwenye gari, wameondoka watu watatu tu, Clam, Melissa pamoja na Suda na dereva wa lile Kelly. Kwa hiyo tunategemea kuona Kipala anafanya njia yoyote ile ili kumtafuta Clam na kumweleza ukweli ambapo Clam yeye bado haamini. Lakini pia katika episode ya 8 na episode zinazoendelea, kwa sababu Clam anaenda kijijini, tunategemea akajua ukweli wote juu ya mtoto wake pamoja na mwanawe. Lakini pia tunategemea uwepo wa Bi Kikongwe ambaye kwa mwanzo kabisa tuliona kabisa kuna kafara ambayo ameifanya na wachawi wakafanyaje, wakamlizia kuwa wamwache huru wasifanye chochote kwa sababu walichokitaka kimetimia. Kwa hiyo tunategemea pia ujio wa Bi Kikongwe katika episode ya 8. Mbali na yeye tunategemea pia kuona mzimu au mzuka wa Vanilla ambaye yule aliuawa na Suda Hassan baada ya kumpiga. Tunategemea ule mzimu wa wale uwe unatumika katika kufanya mambo ya kichawi, kwani mzimu bado wanao na hawakumua moja kwa moja, na ndio maana pale umeona wakati wanakuja kwa Sara walimpatia kisu ili ajaribu kumchinja. Lakini kubwa kuliko kabisa, kubwa kuliko, tunategemea kumuona mwenye nyumba wa Clamvevo anakuja nyumbani kwake na hakuti mtu, kwani Clam walimpa wiki 2 hadi wiki za kujitazamia ili aweze kufanya mchakato wa kuhama. Lakini kwa bahati mbaya kabisa baba yake mzazi anajibadilisha na kuvaa umbo la yule jamaa na kwenda kumfukuza Clam ndani ya siku moja. Kwa hiyo tunategemea kuona katika episode ya 8 yule mwamba ameenda pale kwenye ile nyumba na hajakuta mtu, kwani ile nyumba watu walishahama tayari bila yeye hata kuwa na taarifa, maana wachawi walitumia hizo nguvu. Lakini mbali na hapo tunategemea baba yake na Clam aweze kuumbuka, kwani kama unavyojua anafanya vitu vibaya kwa mtoto wake, lakini kuna mzimu ambao upo nyuma ya Clam ambao unamuelekeza yule mzee afanye vitu vizuri, lakini mzee bado anaendelea kukeuka. Mbali na hapo pia tunategemea kumuona Sauda akirudi katika hali yake, maana kama unavyojua Sauda kwa sasa anaumwa kwa sababu ya Kukataa sharti ambalo amepewa na Baba Clam, na ule ugonjwa ni kutokana na kukataa ombi la Baba Clam. Sasa sijajua kama anamtaka kimapenzi, anamtaka kinini. Ina maana haya yote yatajiri katika episode ya 8 na episode ya 9. Kwa hiyo basi tunategemea kumuona Sauda akikubali ombi la Baba Clam ili arudi katika hali yake ya kawaida na movie iendelee kunoga. Kama mnavyojua wapenzi watazamaji, kwa Sauda hajawahi kutuangusha na katika uigizaji wake ni moja kati ya waigizaji wa Clam Gang ambao wanafanya vizuri sana. Ameua sana kwenye Snake Boy, lakini pia ameua kwenye movie nyingi sana za Clam kama vile Sexy Photo kama sijakosea, lakini pia kwenye movie za Director Kakoso nazo ameua. Kwa hiyo nategemea kumuona Sauda akirudi katika hali yake ya kawaida. Kitu kingine za chini chini ambazo nataka kuwapenyezea ndugu zangu ni kwamba katika episode ya 8 na episode ya 9 tutaona ujio wa Kim Gang, anafahamika kama mwanafunzi mchawi. Tutategemea kuona ujio wake pale, kwani nimeona moja kati ya picha picha hivi wapo location. Kwa hiyo tunategemea kuona ujio wa Kim Biki Kongwe pamoja na waigizaji wengi sana ambao watakuwepo kule kijijini, maana movie kwa sasa imehamia kijijini. Kwa hiyo nipende kukujuza kuwa episode ya 8, episode ya 9 na episode zinazoendelea, movie yetu itadili sana na kijijini, kwa sababu mastaa wote wamehamia wapi? Wamehamia kijijini, na huku mjini wamebaki watu wachache sana kama vile Kipala, Baba Clam pamoja na mwenye nyumba. Lakini mnavyojua Baba Clam ni mchawi ambaye anaweza kaenda popote. Kwa hiyo tunategemea pia kumuona katika episode ya 8 na 9 akiwa kijijini akitokea kama mzuka au kichawi chawi, lakini pia anategemea kuona Kipara akirudi, kwani Kipara ni mtu wa kijijini, lakini alikuja mjini kwa ajili ya kazi ya ulinzi, na kama ulivyoona pale ambapo alikaribishwa na Mama Clam, alimwambia kwamba Kipara umeshanenepa siku hizi, maisha ya mjini kweli hayadanganyi. Ina maana kwa staili ile ni kwamba Kipara bado ni mtu wa kijijini, lakini alikuja mjini kwa ajili ya ulinzi, vitu kama hivyo. Mbali na hapo, mpenzi mtazamaji, kitu pekee ambacho tunategemea kukiona ambacho kinavutia sana, hiki mimi nimekipenda sana katika episode ya 8 pamoja na episode ya 9 ni kwamba tunategemea kumuona Suda Hassan akiwa anamsaidia baba yake Clamvevo, kwa sababu yule mtoto ni mchawi, anaweza kupata hela za kichawi kama mlivyoona pale amemlipa 100,000 Kipara kwa miujiza, lakini pia mama yake amefahamu. Kwa hiyo tunategemea kuona mama anamwambia Clamvevo kuwa mtoto wako ana uwezo wa kupata pesa, na Clamvevo anategemea kumuona akirudi kwa mtoto wake ili kuweza kumuomba msaada. Kama unavyojua maisha yakikupiga mtu anaweza kufanya kitu chochote, japokuwa nawashauri sana msifanye mambo ya kichawi, lakini kwenye movie kama unavyoona vile unaweza ukasikia Clamvevo anarudi kwa mtoto wake ili kuomba msaada katika episode ya 8 na 9. Ni hayo tu. Hii ni Akachacha TV, karibu tena, asante.